Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo amesema katibu, kimsingi kwanza kabisa shule hii ina upungufu wa walimu. Naomba nianze na mapungufu kwanza. Kwanza ina upungufu wa walimu wasiopungua watano. Walimu wasiopungua watano ambao walimu tulionao ni walimu wanne. Kwa pamoja na upungufu wa walimu, lakini bado tuna upungufu wa vyumba vya madarasa. Vile vile kama unavyoona eneo hili ni tambalale, pana ukame ambapo hatuna miti ile ya kivuli kwa pasei. Nadhani katika mwongozo wako leo sasa pia ndio sehemu pekee pia tulikuwa tunasema kama ni sehemu ya ukame au upungufu, lakini nikushukuru pia tayari umeshaongoza zoezi la upandaji wa miti kwamba kuhakikisha eneo hili kama mnavyoliona tunakuwa na masuala ya linakuwa na miti ambayo ya vivuli na vile vile tumepanda miti ya matunda kwa asilimia kubwa. Lakini pia tunaendelea kukabiliana na swala la kuhakikisha kwamba tunaendeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mbele yako kama unavyoona kuna bloko pale, tofali za bloko, lakini na mawe. Hivyo hizo fursa zote tunatarajia kuanza ujenzi wa vyumba vya madarasa. Na mpaka sasa shughuli kubwa ambayo tunayo wiki hii inayoanza kuanzia Jumatatu, tunatarajia kuanzia Jumatano tutakuwa na kikao cha ODC ambapo kupanga mikakati na nini kifanyike. Kama ambavyo amesema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, upungufu tulionao kwa sasa ni kupata fedha kwa ajili ya uanzishaji, fedha kumlipa fundi ili tuweze kusimamisha hilo boma. Ndugu mwenyekiti, shule hii imesajiliwa 24 mwezi wa 3 2021 ndio tulipata usajili wa hii shule. Kwa hiyo kabla ya hapo ilikuwa kama shule shikizi. Ukiangalia na population na wananchi waliopo hapa kwenye kitongoji changu cha Matundasi B walikuwa ni wengi sana. Ilikuwa ni aibu kubwa kuona kitongoji cha Matundasi B tunakuwa na shule shikizi badala ya kuwa na shule kamili ambayo imesajiliwa. Pamoja na hilo, kwa kweli wananchi wasio waadilifu, wasio wema, kama mnavyoona hapa shuleni, licha ya kwamba leo ni weekend, walikuja wakatuibia bendera wakati tumeenda kwenye michezo. Bendera pale haipo ambayo ina thamani ya 100,000 kama na 50,000. Basi na lenyewe hilo lichukue tu, hamna namna. Na mimi sasa natumia kafursa hako hako.
Nikiwa kama mmoja ya wanakijiji wa Isanga, wa kitongoji cha Isanga, na mimi nashiriki pamoja na ninyi kwa kuona umuhimu huo. Nitakapotoa sio kwamba nimejaribisha, na mimi nimechangia kwa sababu ya udau na kuipenda hii shule. Ni kwamba na mimi mtambue kama ni mmoja wa Wanaisanga shule ya msingi, nichangie kiasi cha mifuko 5 ya simenti kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa msingi wa darasa. Lakini pili, Mheshimiwa Diwani, umezungumzia juu ya bendera. Bendera hapa ni sehemu ya serikali. Sehemu ya serikali, bendera ya serikali inatakiwa isimame pale. Sasa kama watu wapuuzi wapuuzi tu wenye mawazo finyu wanaamua kuiondoa hiyo bendera, sijajua naenda kuifanyia kazi gani kula na kwenda nayo.
Tunawasaka.
Itatoa shilingi 150,000 inunulie bendera nyingine ifungwe pale. Lakini umesema kuna upungufu wa walimu. Upungufu wa walimu katika kutekeleza ikama, kuna sehemu ya kulipeleka. Nikiwa kama mdau wa elimu katika wilaya ya Chunya, inanipendeza zaidi kushiriki kielimu. Hao wanafunzi waliopo hapa wanaosoma hapa kwa mapungufu walionayo, watoto wetu tunapowapeleka shuleni, tunategemea nini watoke nacho wakiwa shuleni? Kwanza wapate mada zote za kutosha. Tukiboresha huku kwenye shule zetu kutoka msingi, ndio matunda ya baadaye kwamba watakuwa uzuri kiasi gani. Chanzo cha malezi yanatokana na Chama cha Mapinduzi kwenye jumuiya ya wazazi. Tushiriki kikamilifu kutoa malezi. Mwalimu, kuna changamoto ya watoto wasipopangwa vizuri, ndio matokeo ya kuvuna milegezo, panyarodi na watu wengine wa namna hiyo. Lakini kwa nchi kama ya Tanzania, kwa nini tuwe na panyarodi na watu wavae milegezo au akina dada wavae nguo zisizostahili? Kwenye jumuiya ya wazazi tunasihi kabisa maadili. Watanzania turudi kwenye maadili. Tunajenga taifa la kesho lenye watu wanaojiamini na watakao kuja kuwa viongozi wakubwa, si wa nchi tu, pengine ni wa ulimwengu mzima.